Kuna hili vazi ambalo ni kama fashion mpya imeingia sasa hivi, nimekutana nalo sana kwenye mitandao ya kijamii, mastaa wakilivaa mno na warembo wa mtaani pia utakutana nao wamelivaa vazi la aina hii. Ni kama limetokea kupendwa sana na warembo wengi wa Tanzania, na sio vazi loko, hata ukienda sehemu mbalimbali utakutana nalo, nchi nyingi wamekuwa wakilivaa pia baadhi ya mastaa. So nikasema sio mbaya, na leo hapa tutatazama mastaa wawili ambao wamevaa vazi kama hili, Hamisa Mobetto kutokea Tanzania na mwingine ambaye nilimuona amevaa vazi hili anaitwa Toke Makinwa kutoka Nigeria. Yeye ni mwigizaji, mtangazaji kutoka kule nchini Nigeria, ni miongoni mwa watu maarufu sana kutoka nchini Nigeria. So na yeye pia alikuwa amevaa vazi la aina hiyo. Baada ya kuliona nikasema sio mbaya tu wakutanishe akiwa yeye na Hamisa Mobetto, tuangalie nani ambaye alivutia zaidi. By the way, vazi liko chini kidogo, so nita scroll kwenda kwenye hiyo post ambayo inamuonyesha akiwa kwenye hilo vazi ambalo linafanana sana. Yaani ukiliangalia hilo vazi ni kama lina design mbili kwa wakati mmoja. Upande wa chini linakuwa limechanganyika rangi, then upande wa juu ndo kunakuwa kuna muundo tofauti. So nitashuka mpaka kwenye hiyo post, nita scroll mpaka chini ili tuone hiyo post ambayo alikuwa amevalia vazi la aina hiyo ambayo tumeliona kwa upande wa Hamisa Mobetto. Univumilie nishuke mpaka hapa chini. Vazi ni hili hapa, hatimaye tumelifikia, au sio? So ukitazama kwa upande wake lilikuwa lina muundo fulani hivi classic sana. Hapa katikati kunakuwa kama kuna V, kama umetazama zile bambino namna ambavyo zinakuwa ni kama muundo wake, then kwa chini kama linakuja kushonea muundo mwingine pia. So huu unakuwa kama ni muundo wa rangi. Ukiangalia unaweza kusema kama ni mavazi ambayo alikuwa anavaliwa na Wahindi zamani, lakini kama yamekuja sasa kudesigniwa na kuwa katika muundo wa tofauti, kuwa kama fashion ya tofauti, na limeanza kuvaliwa kuwa on trending sasa hivi na mastaa wengine wa Afrika. So hii ni nchini Nigeria. Maana unaweza kusema kwamba vazi ni local, vazi linavaliwa Tanzania tu. Ukikutana nalo huko basi aliyovaa mheshimu, kwa sababu ni vazi ambalo linavaliwa sehemu tofauti tofauti. Ukiona mpaka linafika Nigeria, tunatambua kwamba Nigeria hapa Bongo ndo wakali wa fashion. Of course ni Africa ndo wakali wa fashion. So ukiona vazi limevaliwa kutoka huko, basi ujue hilo vazi lina kitu. So kwa upande wa Toke Makinwa, kwanza nitaanza kuzungumzia vitu vingi. Hii fashion ambayo ilivaliwa hapa ilikuwa ni classic sana, fashion ambayo unaweza ukatoka nayo kwenda nayo sehemu yoyote ile. Ili vazi unaweza ukaenda nalo kanisani, au unaweza ukaenda nalo kwenye mtoko tu wa kawaida kama ni mtu ambaye unapenda kutoka, na hata ukiwa nyumbani pia unaweza ukakaa nalo kwa sababu lipo simple, lipo classic na lipo katika muundo mzuri. Sasa kwa upande wa huyu, la kwake kwa chini kama lilikuwa linaonesha tofauti na lile la Hamisa, tutakuja kuliangalia baadaye tena la Hamisa liko vipi. Huyu kama linaonesha, so lazima ulivalie na kitu kingine ndani, na kama unavyoona hapo. Lakini ukiangalia design ya mkoba ambayo alibeba ilikuwa inaendana na hiyo version ya juu. So inakuwa ni miundo miwili ya fashion katika vazi moja. Hapa katikati kama kunakuwa kuna kimstari kinapita na linakuwa katika muundo. Lakini ukiangalia huyu Toke Makinwa ni sio mrefu sana, sio mfupi, so kutokana na hilo vazi ni kama limkaa kwa aina yake, lakini nadhani hili vazi linakuwa noma sana likikaa kwa mtu ambaye ni mrefu then hana shape sana, kutokana na muundo wake ambao upo. Sijui kwa upande wako utaliona vipi, lakini mimi naona kwake lilimkaa kinoma noma, na hivi ndivyo ambavyo alikuwa anaonekana. Unaweza ukaona kuanzia juu mpaka chini seli ya nywele ambayo alikuwa amevaa na huo mkoba ambao unaonekana kwa aina yake. So hii ni picha ambayo imenivutia sana kutoka kwa Toke Makinwa, na unaweza ukaona ukaweka sifa zako pia hapo kabla tujaenda kwa upande wa Hamisa Mobetto na kupitisha kwenye picha moja mpaka nyingine, ili tukienda kwa Hamisa Mobetto usijiulize kuwa tulikuwa tunamshindanisha na nani. Nadhani ni wakati sasa turudi kwenye page ya Hamisa Mobetto kwenda kuliangalia hili vazi ambalo tumeanza kuliangalia hapo mwanzo, na yeye liko chini kidogo, so nita scroll mpaka chini ili tuweze kulifikia. Kama ambavyo unafahamu, Hamisa anaitwa kivutio cha taifa. So kivutio cha taifa sitegemei kama atatuangusha kwenye seli ambayo ataivaa. Nadhani na yeye atakuwa ameua sana na atakuwa ametoka vizuri, ameonekana vizuri kutokana na namna ambavyo tumezoea kumuona Hamisa Mobetto kwenye fashion. Hajawahi kutuangusha kabisa. Yaani ukitaka utoe watu wa kwenda kushindana nje huko kwenye swala zima la fashion, basi Hamisa Mobetto itabidi awe teacher sasa.
Ili awaelekeze watu wengine namna ambavyo unaweza kuwa classic, unaweza ukavaa na ukaweza ukawa kitofauti, kwa sababu Hamisa unaweza kuona ni wa kitofauti kinoma noma. So huu ndo ulikuwa mtoko wa Hamisa Mobetto na hivi ndivyo ambavyo alikuwa anaonekana. Kwa upande ambao tumetoka kutazama kwa Toke Makinwa, unaweza ukaona rangi ndio zimetofautiana, lakini mtoko ule ule, lakini kubeba mkoba, of course kipochi wamebeba wote kama vipochi ambavyo vinafanana, lakini cha Hamisa Mobetto unaweza kuona kimefanana na hiyo rangi ya pink ya hapo juu, na kule ilikuwa imefanana na rangi ya juu pia. So ni kitu ambacho kama kinafanana hivyo. Sasa sijui wameigana au ndo style ya ili vazi lazima utembee na kipochi cha aina hicho au mkoba wa aina hiyo, I don't know. Lakini ukiangalia Hamisa Mobetto kama ambavyo tunafahamu ni mrefu kidogo na ana shape, so lilimkaa kinoma noma, tofauti kidogo na kule kwa Toke. Toke mfupi mfupi kidogo, so Hamisa ana kaurefu fulani hivi ambacho cha kuibia, so urefu wa kuibia ndio ulimfanya vazi limkae vizuri kabisa. Nadhani yani yeye ni miongoni mwa warembo ambao nimewashuhudia wakipendeza zaidi katika hili vazi kwa hapa Tanzania. Sidhani kama kuna mtu mwingine ambaye nishawahi kumshuhudia akiwa katika muonekano wa hili vazi. Ukitazama namna ambavyo anaonekana Hamisa kwenye hili vazi, sio kama lile ambalo tumelitazama linaonyesha kwa ndani lake linaonekana tu kawaida, ndani uwezo ukaona, so unaweza ukawa comfortable ukavaa bila kitu chochote ndani na unaweza ukatembea sehemu yoyote ile. Na hapa ni kama ulikuwa mtoko wa dina hivi. Hili vazi kama nilivyokuambia hapo mwanzo, unaweza ukalivaa kwenye mazingira yote. So kwa upande wa Hamisa alitoka dina na hili vazi, kwanza alianza kwenda kuweka wigi lake huku, kuweka muonekano wa nywele sawa. Kwanza angalia hiyo nywele ilivyosimama, hiyo ni nywele tu ya kwake mwenyewe, achana hizi ambazo ameenda kuweka, ikaekea kasuka, by the way, sio kuwekea wigi, kwa sababu nywele za Hamisa ni kali na rasta ambazo aliwekewa kama unavyoziona kuna namna zilimuonyesha vizuri kabisa. So huu ndo mtoko ambao alipita nao, na ukiangalia kuna namna alikaa kinyamwezi kabisa. Kwanza rangi ambayo alichagua na rangi yake mwenyewe zilikuwa zinaendana. Nilipenda fashion ya mkoba pia. Ukiangalia kuna namna alionekana katika mtoko classic sana, hata eneo pia lilikuwa noma. So nadhani lilivaa hata alipokuwa na mume wake Aziz Ki, kwa sababu ni vazi ambalo ni la heshima na unaweza ukalivaa kwenye mazingira yote, kwenye mtoko wowote ule, na huu ndo ulikuwa mtoko wa Hamisa kwenye hilo vazi. Kuna namna alitoka kinyamwezi kabisa, unaweza kaona namna ambavyo alitupia kwenye mtoko huo. So baada ya kuwatazama wote wawili, nadhani kila mmoja ameangalia kwa namna ambavyo ametoka na kila mmoja kwa namna ambavyo amependeza katika mtoko huo. Unaweza ukaniwekea comment yako hapo, ni yupi ambaye unaona alitisha na aliua zaidi katika muonekano huu wa vazi kati ya Toke Makinwa ambaye tumemtazama kwenye kurasa wake. Yeye pia ni mtu wa fashion kama ambavyo nimekuonyesha, ana zaidi ya followers milioni 5, unaweza kuona ni famous, na hata hizi picha ambazo alikuwa na kibendi unaweza kuona namna ambavyo photoshoot zinapigwa ni za kifashion kinoma noma. So wote wamekaa kwenye level fulani vya kifashion, wote wamekaa kwenye level moja ambayo tunaweza tukawashindanisha, au sio? So check hapo, uniandikie kwenye simu comment na nikumbushe usubscribe and turn on alama ya notification.